Na nyie Wanachiwanda. Kama anavyosema kaka Patrick, mara nyingi huwaga hizi shughuli zinapofanyika hatupo, lakini kwa sababu ya umuhimu ambao tunauona kwenye mtoto kurudi katika shule, tukasema basi ni vizuri na sisi tuwepo, tuweze kuwaona wazazi na tuweze kuona jinsi ambavyo jamii mnajituma kuweza kuwaleta watoto wenu shuleni. Wameongea mengi viongozi wenzangu waliopita, kwa hiyo nisingependa kurudia, lakini naomba niweke mkazio kidogo kwenye ishu ya elimu ya mtoto. Tunaweza tukaona ni kitu kidogo. Unaweza ukasema kwamba mtoto wangu mimi akisoma itanisaidia nini? Au mtoto wangu anaweza akaenda shamba leo akafanya kibarua akapata 5,000 akaletea nyumbani nikala. Lakini hebu jiulize, leo wewe labda hukusoma, uko na mtoto nyumbani hajasoma. Sasa maisha unayoishi wewe, je, ni maisha ambayo unatamani na mtoto aje aishi? Kwa sababu ukiangalia wenzetu wa nje, tunajifunza kutokana na wenzetu pia, sio sisi peke yetu. Alisema mfalme wa Dubai kwamba yeye wakati babu zake wanazaliwa, Dubai ilikuwa ni jangwa, kulikuwa hamna kitu chochote pale. Wao walipata elimu, Baada ya kupata elimu walienda kufanya mabadiliko makubwa sana pale jangwani. Wamejenga magorofa, wamejenga madaraja, wameweka miundombinu. Sasa hivi ukienda Dubai Tanzania, mtu anatoka anatumia hela nyingi sana kwenda kuangalia Dubai, lakini Dubai ni jangwa, si ndio? Sasa sisi kwetu hatuna jangwa, tuna rasilimali. Kama wale ambao walikuwa wanajangwa walipopata elimu walibadilisha jangwa likawa kivutio. Je, sisi ambao tuna rasilimali, tuna ardhi nzuri na rutuba. Leo wewe unalima eneo mdogo, labda unalima una eka moja. Mtoto wako akienda kusoma kesho amesomea kilimo, atakuja atalima eka 10, si ndio? Yale mabadiliko ambayo wewe umeweza kuyapata, utajiri ambao umeweza kuyapata, mtoto anaweza akapata zaidi. Kwa sababu gani? Amepata elimu. Tunatambua hali ya maisha ni ngumu, tunatambua muda hautoshi kuwasimamia watoto, lakini Mheshimiwa Rais amejitahidi, shule zimejengwa, elimu ni bure. Tulilalamika mwanzoni tukasema, oh, elimu ni ghali, ni ghali, ni ghali, tunashindwa. Sasa hivi elimu ni bure, si ndio jamani? Au tunalipa sisi ada? Si hatulipi jamani. Kwa hiyo wapeleke shule. Amesema vizuri mratibu, kama mwanafunzi hana uniform mlete, bado atapokelewa, si ndio? Tunajitahidi sisi kama UNICEF, si kila hela ambayo tunaileta serikalini au tunaileta huku kwenu ni hela yetu sisi. Hata kwa mradi huu, hii hela ambayo tunaileta si ya UNICEF peke yake. Sisi tunapata ufadhili kutoka serikali ya Qatar kwa kupitia shirika linaitwa Educate a Child, elimisha mtoto, si ndio? Wao wamekaa Qatar wanakula mema ya nchi, lakini wanakumbuka Afrika tuna watoto ambao wanashindwa kusoma kwa sababu hana begi. Anatoa hela yake kule, analeta Momba ili mtoto apate begi, mtoto apate daftari, mtoto apate kalamu, aende shule. Sasa mzazi, nikuulize, una kisingizio gani kingine cha kutokumleta mtoto shule? Yeah? Hakuna. Tuwalete, tuwalete. Usiangalie umri. Usiseme sasa huyu wa kwangu amefika miaka 9 hajajiandikisha. Mlete. Na ndio maana tuna program ya MEMKWA. Akija MEMKWA watamfundisha. Leo hii una mtoto ndani hajui kusoma, hajui kuandika, simu ataandikaje hata message? Mama unaumwa, atume hata message, jamani mama anaumwa njoni. Hawezi, hajasoma, si ndio? Umemtuma sokoni, nenda kanunue mchicha, hajasoma, chenchi anakuletea. Kwa lazima wote tupate elimu. Serikali inatoa elimu bure, wadau tunahangaika, tunaleta vifaa ili watoto waweze kusoma. Kwa naombeni watoto wasome. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ombi moja kwako. Najua kwenye kata zetu Kuaga na ajenda ya kusema kwamba kila mtoto arudi shule, lakini mara nyingi tunakazia sana pale ambapo dirisha la usajili linapofunguliwa Januari mpaka mwezi wa tatu. Kila tukikaa inakuwa moja ya ajenda ambayo tunadiscuss. Sasa naomba kwa Momba tuanzishe desturi ya utofauti kila siku, si mwezi wa kwanza tu mpaka wa tatu, hata mwezi wa 11 tunapokaa tuangalie, tunajuana sisi kwenye kata, tunajuana sisi kwenye vijiji, nani ana mtoto ambaye hayuko shule. Kwa iwe ajenda yetu, tuibebe hili swala. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee lazima tutokomeze ujinga. Ujinga hauwezi kutoka bila elimu. Kwa naombeni viongozi, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, wote tukae. Tunapokaa kwenye vikao vyetu, mojawapo ya ajenda ambayo tuwe tunaiongelea iwe kumrudisha mtoto shule. Naamini tukifanya hivi tutafanikiwa. Na si tu arudi shule, arudi shule na abaki shule. Sio mheshimiwa amekuja mkuu wa wilaya ameongea hapa, ametuhamasisha, kesho asubuhi wote tunafurumusha watoto waende shule. Ikifika Jumatatu ijayo, sasa shule kwanza tusiende tukakwetue majani shambani. Hapana, si ndio? Aende shule, abaki shule ili aweze kujifunza na elimu yake iweze kumsaidia. Nashukuru sana.